Hii ni Mtoro TV.
Hii simu imetengenezwa kwa mfumo Android. Inabadilika kutoka 01 inakuwa picha, inabadilika kutoka 01 inakuwa maneno.
Si Mungu
wala si mtoto wa Mungu. Tulikwenda sehemu moja inaitwa Ileje, na huyu Ileje mwaka 2004. Wallahi tuliingia wilaya nzima Ileje na Waislamu wawili. Wilaya nzima. Tena mmoja mtumishi wa halmashauri, mmoja mama mmoja wa Kisomali aliolewa na mtu mmoja mfanyabiashara, walifungua hoteli kule. Mwaka 2004 Ileje hakuna hata Waislamu wawili wilaya nzima, sio mji, wilaya nzima. Kama hivi wilaya Igunga, wilaya nzima Waislamu wawili. Yaani ukienda Muislamu ukitaka kuchinjiwa kuku lazima uchinjiwe nao. Akifa Muislamu anatafuta shehe kutoka wilaya ya pili, wanakwenda kuzika. 2004 yuko na huyu Saimu, kafanya kazi ya Mungu huyu. Mungu ampe mwisho mwema inshallah, na sote tuliobaki Mungu atupe mwisho mwema. Kuna watu wanamtukana Muni, TV yake inatafuta hela ya kula, hatafuti hela ya kula, hana hata gari Saimu, baiskeli hana Saimu, maisha yake ya dhiki kabisa. Huyu Saimu, huyu hapa Abedi wa Mtoro TV, hakuna anayemiliki hata baiskeli hawa watu, hakuna. Wallahi mimi nakwambia hawana. Unaona hii safari tunayotembea kwenye dini, sisi ndio tunatakiwa tuwahudumie, kula yao, kulala yao, safari zao, familia zao, tunahudumia sisi. Unatafuta kuwasema tu watu watukane bila sababu bwana. Saimu anatafuta, anatumia TV ya Kiislamu ajinufaishe, ananufaika na nini? Mtu hamiliki hata baiskeli, atafute nini? Wallahi wanachokifanya hawa ni kutupelekea ujumbe. Mimi nimetangulia kuja Nzega, Tabora na mikoa mingine kabla mwenyewe sijafika, wakati wa mikanda VHS ile. Ndo mimi nakuja huku. Mimi nakuja Tabora miaka ile, wazee wananipokea mfalme mdogo, hata ndevu hazijaenea kidevuni. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kumalizia Shekai, kazi ya dini inahitaji subra. Kuwa kama mimi kakaako, unaweza ukatukanwa sana alafu unanyamaza tu, unapotezea tu. Mungu anajibu mwenyewe. Mungu ana njia nyingi za kukujibia. Mtu anaweza kukutukana, we potezea tu, kwa sababu hakupunguzi chochote akikutukana, bali anakuongezea tu basi, hakuna jambo jingine. Mungu anakuongezea tu. Mtu anapokutukana bila haki, ujue Mungu atakuongezea tu. Mwenyezi Mungu sio dhalimu. Mwenyezi Mungu kazi yake kulipa. Tena anaweza kukulipa mpaka dunia ikajua kwamba huyu kalibeba lile alilolichuma kwa mikono yake. Mungu anaweza hiyo, na akipenda anamsamea, awe somo tu kwa watu wengine. Unajua, nataka nikwambie ni kitu. Kuna mwiti unaitwa mgama kule kwetu Rufiji. Mgama unaitwa. Jiti moja kubwa sana, mnaweza kuweka mikono hivi, watu wanane ndo mnalizunguka. Huo mti unaitwa nani? Mgama. Basi acha tuache mgama, niseme mbuyu ambao wengi mnaujua. Mbuyu mnaweza kuweka mikono watu sita wanane mmeshikana, alafu ndo mnafanya nini? Mnauzunguka. Alafu mbayuwayu anaamua kwenda kuupiga kichwa auangushe. Yaani mbayuwayu, mnamjua mbayuwayu? Yaani ndege msikiti wale. Anakuwa kakasirika sasa, kesha tuna sema mimi nauangusha mbuyu. Anakufa mwenyewe mbuyu, ndo kwanza hujui kama uligongwa. Si mnanielewa?
Asante bwana.
Mbayuwayu hawezi kuangusha mbuyu hata kwa bahati mbaya, kwa sababu umri wa mbuyu mpaka hapo ulipofika, ina maana huo mbuyu umekuwa mbuyu hapo ulipofika kwa sababu umekaa miaka mingi. Mbayuwayu ukimwona na ukubwa wake wote wa kuruka na miezi 6 huyo. Yaani mbawa anazo, anaruka, anataka kuugonga mti, ujue huyo mbayuwayu ana miezi 6. Sasa ukimwona anataka kuugonga mbuyu, wewe nyamaza kimya. Utajua thamani ya mbuyu pale ndege wengine watakapopata kivuli na vyakula. Si mnanielewa? Wakati ndege wamekaa juu wanapunga hewa, watu watatandika majamvi chini, wanapata hewa, wanakula vyakula. Kinega yeye kataka kuugonga auangushe wapi? Mbuyu auangushwi na kinega hata kwa bahati mbaya.
Sasa ukiona mbuyu unatikisika kwa hasira, umegongwa na kinega, na huo sio mbuyu, utakuwa mpapai. Ndugu zangu, kazi ya dini na raha sana. Najua kuna vitu wanavirecall katika Uislamu, mazingira nilopitia. Mwaka 98 wakati tunakimbilia Kenya, vita vya Mwembe Chai, watu watano, majina matano ya kwanza yaliyotolewa kukamatwa na kuuawa, na la kwangu likuwemo. Majina mangapi? Matano. Alikuwa marehemu Omar Bashiri, imamu wa msikiti wa Mwembe Chai, Fahami Nasoro, katibu wa msikiti wa Mwembe Chai, sasa hivi ni mwenyekiti wa chama cha UPDP. Magezi Shabani Maranda, kiongozi wa taasisi ya Khidmatu Dawa, Amir Mohamed Ngubege, katibu wa Khidma, na mimi Dr. Sulle ndo muhadhiri wa Khidma. Nilikuwa mdogo sana, ila maneno yangu ukiyasikia ni zaidi ya nyumba ya gorofa. Enzi hizo mimi niliwahi kuvuka na baibui boda ya Tanzania ya Horohoro, nimevaa buibui na nikabu. Wallahi lazima nakwambieni, usifanye masiala mpaka nafika mahala nakuwa jina hivi, nimepita kwingi mie. Yaani mpaka leo kuna watu wananijua Sulle, nimepita kwingi, mimi nishakimbia na baibui nje ya nchi. Nimevuka boda na nikabu na baibui. Niko na marehemu Imani Petro, Mwenyezi Mungu amrehemu. Navuka naye boda, alafu Mungu alikuwa fundi. Wakati tunatoka Horohoro, amini tunatoka Tanga tunakwenda Horohoro, mimi niliamua kuvaa jinzi, lakini nguo zangu zingine ziko kwenye begi. Nilivaa jinzi na kapelo. Sijui ilikuwaje, nikachungulia nje, kapelo ikaenda, nikasema yala, nishapoteza ile kitu cha kujificha. Tukafika mahala gari ikasimama tuchimbe dawa, hapo ndo nilivaa baibui hapo na marehemu Imani Petro. Alafu Imani ananiambia tanguliza shemeji, tangulia shemeji, weka gonge visa, wakikukamata we mimi na escape, nikikamatwa mimi wewe una escape, hakuna kuonyesha tunajuana. Na marehemu Imani Petro alikuwa pacha yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa mwanamme sana yule, mtu mzanaki yule. Alisilimu kweli, alikuwa mchungaji wa kanisa la Kiruteli, alikuwa mchungaji kweli, sio mchungaji zugazuga. Imani Petro, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mzanaki alikuwa yule, mamake Mruguru, babake Mzanaki. Yule mtu alikuwa na moyo wa dini, sikia hivyo hivyo kabisa. Basi tukavuka, mimi nikaenda gonga visa, wananigongea pale miuyo, naingia upande wa pili, nasubiri basi, naingia kwenye basi, tunaondoka saa 4:30 usiku, tunaingia Mombasa. Tunapokelewa na marehemu shekhe wa msikiti wa Sheikh Idris marehemu, msikiti Sakina ndo anatupokea. Saa 5 tunapewa chai na mikate ya usiku, chai na mikate na asali. Mle ndani tumekuta wakimbizi wa dini zaidi ya 300 kutoka nchi mbalimbali. Nimekaa Kenya miezi 8, mimi na marehemu Imani Petro tunawafundisha vijana, miongoni mwao Chifu Msofa, Charifu Madini, Majini huyo ni vijana wangu wale, Rajab Salum Juma mwenyekiti wa Umoja wa Hadhiri, vijana wangu wale nimewafundisha Kenya. Mazinge yule wa Kenya, Mazinge wa Kenya, sasa mjua anazungumziaga habari ya Mailuminati, yule nimemfundisha, ndo mtu wa kwanza mimi kumfundisha Biblia Kenya. Na mimi ndio nilimwambia we sauti yako kama Mazinge, jiite Mazinge. Ndugu zangu, huwezi kuimarika kama hujapita kwenye misukosuko. Nyumba imara inathibitika kwa namna inavyoweza kupigwa na dhoruba na kimbunga. Jahazi imara linathibitika namna linavyopigwa na mawimbi. Kwa hiyo katika safari ya maisha mawimbi ni kawaida. Kikubwa ni kumuomba Mungu kazi iendelee.
Hii ni Mtoro TV.